Jamani, naomba kama naota niamke. Naomba kama naota ndoto hii iniishe, iniishe tafadhali. Naomba iniishe, Mwenyezi Mungu. Naomba uniamshe kwenye usingizi huu mzito. Niamshe, niamshe ya Rabbi, niamshe.
Siku ukijua maana ya kuoga na kujisafisha ndo tarudi mpenzi wako.
Mke wangu, hiki unachozungumza unamaanisha? Unamaanisha kweli? Nakuuliza unamaanisha kweli au labda utani umezidi sana kupita kiasi? Niambie basi kama unanitania, niambie kama unanitania nikuimbie wimbo mzuri. Jamani, jamani, niambie basi unanitania au unamaanisha kweli hiki kitu tunachozungumza? Tafadhali usiniweke kwenye mafumbo haya mazito. Unadhani nitaishije hapa kwa mateso hivi wakati wewe ndio faraja yangu? Nilitegemea nitakwambia vitu vizuri sana. Tafadhali naomba kama unanitania utani huu uishe. Basi turudi, basi turejee kwenye serious, basi turudie kwenye serious. Nakuomba, nakuomba sana.
Utani? Unasema utani? Mimi ni bibi yako hadi nikutanie? Tatizo huwa hampendi kuambiwa ukweli. Haya, baadaye. Mme wangu, nilikuwa nataka
Chochote unachotaka niambie, ulikuwa unataka nini kipenzi?
mme wangu, kwani unaweza ukanisikiliza? Kwa mfano, nikitaka tuongee kitu tunaweza tukaongea?
Mimi kwa kweli hata sikuelewi kabisa. Yaani umekuwa kama mtoto anayejifunza kuongea. Basi acha mimi niongee la kwangu. Unajua tulipanga kwa kipindi kirefu sana tukawaone wazazi, lakini kazi zimetuzidia. Sasa nikuombe, leo hatuendi popote, hatuendi kazini wala hatuendi kufanya jambo lolote lile. Tunataka tukamuone mama mkwe wangu kipenzi, mama yake Sofia huyu niliye naye kipenzi changu, mzaa chema. Hiyo ndiyo ratiba yangu. Hayo mambo mengine utaniambia ukijisikia kuniambia, ila acha nipitishe katiba yangu kwanza. Alafu kamwambie mlinzi aniandalie gari langu alisafishe walau, maana akisema alioshe muda huu umeenda sana, alisafishe vumbi. Mimi niende mtaa wa pili nikachukue walau vizawadi vya mama mkwe wangu kipenzi. Nadhani umeshaelewa na ni vyema na wewe ukajiandaa walau kwa vizawadi vidogo vidogo. Kama unavyojua hatuwezi tukaenda mikono mitupu, pale ni nyumbani kwetu. Labda nijaribu kukaa. Nahisi kizunguzungu na kichwa kinaniuma sana. Sielewi kabisa niko dunia ya wapi sasa, au niko sayari gani? Sijui niko Mars au niko au Jupiter au niko kwenye sayari ya jua. Jamani, sielewi, sielewi. Nilichojifunza ni kwamba maisha yanaenda kasi sana, yanaenda kasi sana. Sasa kuna kitu kinaanza kunijia kwenye ubongo wangu. Kumbe kweli mimi ni babake mdogo. Hii ndo mbinu ambayo akija huyu bwana Afsa niitumie nitoke humu ndani. Nikubali yaishe, nikubali yaishe kwamba inabidi niende nikatatue migogoro ya yeye kuolewa akiwa nje, niweze kujinasua kwenye hili. Sina namna, inabidi nijinasue, nitoke hapa, nitoke tu hapa, nikaweke mambo sawa nikiwa uraiani. Hapa kila kitu hakiendi, hakiendi kabisa, hakiendi jamani, hakiendi.
Mimi niko tayari kukuambia kila kitu, kila kitu kabisa, na siri zote nikakumwagia hadi siri za chumbani. Lakini nilikuwa naomba unihakikishie jambo moja tu la msingi. Cha kwanza ni kulinda brand yangu, brand name yangu. Hiyo ni kitu ya kwanza sana. Alafu kitu ya pili ni kulinda heshima na ndoa ya watu hao wawili baina ya Sofia na mume wake Kazola, wasije wakapata hitilafu. Ndio maana nimekuambia kwamba ni kwa sababu ya busara zako na umri wako, ndio maana nipo tayari kukupa ushirikiano mzuri, lakini wewe pia inabidi utumie busara kama mtu mzima, usiwe mtu mzima ovyo kama walivyo wengine. Si kama utakuwa umenielewa. Haya mambo mawili ni muhimu sana, tena sana kuliko hata maisha yetu mimi na wewe.
Kai, usijali. Hata mimi najua vitu vingi kuliko unavyofikiria wewe, na nimeona mengi sana. Lakini sasa nitajitahidi sana kufanya yale unaonielekeza, lakini kabla hatujaendelea nikuombe kwanza ufute kauli yako kwenye hilo neno mtu mzima ovyo. Hebu futa hiyo kauli kwanza.
Ah, sawa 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 sawa, lakini sikuwa na lengo baya, wala sikuwa namaanisha kwamba wewe ndio mtu mzima ovyo. Na maana kama ukienda kinyume na makubaliano yetu ndio utakuwa mtu mzima ovyo, lakini saizi wewe ni mtu na busara zake na ninakuelewa sana. Tunaweza kuendelea sasa.
Ati sasa nilitaka tuanze na jambo moja la muhimu sana. Naomba kwanza uniambie historia ya huyu bwana Juma. Huyu Juma ni nani? Na yeye kwa Sofia ni nani? Na yukoje? Na vipi lengo lake lilikuwa ni nini hasa kuwa anakuja mara kwa mara pale ofisini? Nikishajua maisha yake kiundani na vitu vingine, hivyo ndio vitu vya msingi sana kuliko mambo mengine tena. Hebu niambie hivyo vitu vitatu kwanza bwana.
Haina shida, haina shida. Hata ukitaka vitu 10 vyote nitakwambia. Nina mafaili mengi sana kwenye ubongo wangu, wala huwezi ukamaliza. Na memory card ya GB 80, unadhani utaimaliza? Iko full hard disk, wala usijali. Naomba nianze kukwambia moja baada ya jingine. Twende kazi.
Ah, imekuwa kama surprise vile ulivyoniambia kwamba unakwenda kumwona grandmother wako. Nilijua utakuja kwa jioni, nashangaa umekuja kwa chap sana. Vipi, haujamkuta nyanya yako au inakuwaje?
Kiukweli mpenzi, we acha tu. Nilivyofika stendi najiandaa kupanda daladala, vibaka walikuwa wamekwapua pochi yangu. Nikakaa nikafikiria, ikabidi nirudi tu, maana sasa hakuna namna, pesa zimeshaenda. Ndio maana umeona nimechelewa kufika hapa, kwa sababu nilikuwa natembea kwa miguu.
Oh, kwa nini hukunicheki kwa phone? Ah, pole sana, lakini nilikuambia kwamba ni vyema ningekupa gari au tungebebana kwa pamoja. Nilikuambia hicho before, nikakwambia tungeenda wote pia, nikamfanya surprise nyanya yako na mimi akaniona, au hutaki aninao mapema, lakini sio shida, pesa sio kitu muhimu. Sasa ni vizuri basi nikupe check uende ukadraw pesa kwa bank, uende ukamwone huyo nyanya yako mapema. Nataka jioni tuwe kwa club tukaluke tukapali. Leo nataka tuvinjari. Hizo pesa kidogo hata zisikupe mawazo, ni pesa kidogo sana walizochukua, ni haki yao, wako na njaa nyingi. Usijali, pesa ipo, kachukue pesa, nenda ukamwone bibi, then wahi kurudi tukapali bibi.
Ii jamani mpenzi, asante. Nashukuru sana. Kiukweli sijutii kuwa na wewe. Nakupenda sana. Nitakupenda hadi mwisho wa uhai wangu.
Bro, imekuwaje? Imekuwaje bro? Mbona umekuwa hivi? Sura yako imebadilika, imejikunja kunja, yaani hata haieleweki. Shida ni nini sasa? Shida ni nini? Tatizo ni nini hadi unakuwa na hali kama hii? Basi tu ndugu yangu, unajua tatizo likiwa kwa mtu mwingine, watu wana tabia ya kuliona ni jepesi sana, na mzigo akiwa umebeba mtu mwingine, mtu anaweza akaona yeye kama ni mwepesi sana. Kwa hiyo uzito wa mzigo na matatizo ya kitu ni kwa ajili ya mhusika aliobeba au yalomfika, ndo anaweza akaona uhalisia wa jambo ukoje. Inapofikia hatua kwamba mimi maisha yangu yanakuwa haya, wakati mwingine faraja yangu ni pombe. Napokunywa pombe angalau Napunguza mawazo na naona kama vile nina rafiki wa kweli kabisa ambaye nikihitaji anipe starehe na burudani ananipatia. Maana niko njia panda sasa, yaani karibia kila kitu nachokitegemea na nilichokuwa nikikipenda kimeshaondoka kwenye maisha yangu. Nimebakiza uhai tu, uhai tu, lakini vyote vizuri vimeondoka, vyote vimeondoka. Sina kitu, sina jipya saizi. Mimi siamini kabisa, siamini kabisa kwamba kila kitu kimeondoka. Hapana. Unajua Mungu akikupa uhai ndio zawadi kubwa sana. Ngoja nikukumbusha kitu usichokijua. Hakuna heshima inayozidi uhai. Madamu wewe ni mzima na uko mzima wa afya, hicho ndo kitu ambacho tunakitaka wengi sana. Na watu wanapigana mahospitalini huko wanapambania uhai, wanahitaji kurejesha afya. Sisi tulioko huku mtaani hatuna budi kumshukuru Mungu na kuitumia afya zetu vizuri. Sasa nilichokuwa nataka nikwambie, kuna maisha mengine baada ya haya, na nilihitaji nikupe mchongo mzuri wa kufanya kazi, ila muhimu kwanza uachane na maisha ya pombe. Uache pombe na uache mawazo ya kumwaza mkeo kila mara. Yale yalishapita na huwezi ukarudisha nyuma tena. Utakuwa mbaya, utachukuliwa hatua kwa sababu ya kuingilia ndoa ya watu na kuleta fujo na taharuki. Sasa bro, unanishaurije sasa au unanisaidiaje? Unajua mimi niko tayari kupokea mawazo yako na ushauri, lakini wewe unaanzaje kunisaidia? Unaanzaje kunisaidia? Tafadhali niambie, niambie kaka, niambie. Vizuri, vizuri sana, vizuri.
Kipenzi, nakuomba basi wahi kwenye gari ukae twende, naona tunachelewa. Na unajua mama mkwe nimempigia simu tangu asubuhi kwamba tunakuja, atakuwa ameandaa chakula na vitu vingine. Sipendi nimkwaze mama wangu. Naomba basi uache hizo kona kona zako, ingia kwenye gari twende mara moja.
Sawa, si nishafika tayari. Jamani, tunaenda. Leo mme wangu nakwambia ukweli.
Kwani lini uliwahi kunidanganya? Siku zote huwa unaniambia ukweli, au unamaanisha nini kwani?
Namaanisha yule